Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Malongo TZA.
Kutokea China, unaambiwa mamlaka nchini China zimetoa amri kwa wafanyakazi wa serikali na watumishi wengine wa umma kutokunywa pombe ndani ya ofisi. Kwa wale ambao ofisi zao pengine zinawapa nafasi wakati wa mapumziko kidogo kusogea pembeni wakapiga pombe. Lakini sio tu hivyo, hata unapokuwa umetoka nje ya ofisi, yani baada ya muda wa kazi, hauruhusiwi kunywa pombe kwa siku zile za kazi ama siku za wiki, isipokuwa tu weekend. Lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa kazi kwa wafanyakazi, lakini pia kukuza sifa njema, yani ile image njema ya serikali ya kwamba wafanyakazi wake wanaheshimu misingi ya kazi na hawanywi pombe katikati ya wiki. Taarifa iliyotolewa na mamlaka inasema hatua hizo zitasaidia kupunguza vitendo vya rushwa ambavyo mara nyingi madili yake, yale madili yanayohusiana na rushwa huwa yanapangwa zaidi maeneo ya pombe. Lakini pia hii inasema itazuia kwa wafanyakazi kufanya kazi zikiwa zina makosa, kukosea kosea kwenye shughuli za kiofisi na kuongeza pia ufanisi wa kazi. Tayari baadhi ya miji ikiwamo Nanjing na jimbo la Guangzhou na Qinghai wameanza kutekeleza kanuni hiyo. Taarifa hiyo inasema wale wanaotaka kunywa katikati ya wiki basi watapaswa kutuma barua za kuomba kibali kwa mabosi zao, na wakiruhusiwa watafanya hivyo. Na unafahamu kama mamlaka imetoa taarifa, hata bosi kumruhusu mtu anywe pombe inakuwa ni ngumu. Labda kama ingekuwa ni kama labda daktari anaweza kashauri, labda ingekuwa ni dawa rahisi zaidi, daktari akishauri anywe, unaweza kuruhusu kunywa. Sasa sijajua unawezaje kumconvince bosi akuruhusu upige pombe katikati ya wiki na akakuruhusu kweli kweli. Lakini kama nilivyofahamisha, baadhi ya maeneo tayari hii imeanza kufanya kazi. Mji kama Nanyang, wafanyakazi wa serikali wao watakuwa wanapimwa kiwango cha pombe angalau mara moja kwa mwezi ili kuweza kujua kama wanazingatia hizi kanuni ya kwamba kipimo kikizidi, kwamba umepiga kama wiki, inaonyesha kabisa kama wiki nzima ulikuwa unapiga pombe, basi inakuwa ni shida kwako, unless kipimo kionyesha kwamba ulikuwa unakunywa tu weekend. Licha baadhi ya maeneo kuanza kutekeleza kanuni hizi tangu mwezi Julai, ila wiki hii imekuwa ni trending story hii, na hii ni kutokana na familia na marafiki kujumuika pamoja wiki hii kusherehekea. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa rasmi kwa China, na imekuwa ni wiki nzima tangu Oktoba mosi pale watu wanakula tu sherehe, wanaalikana na wanasherehekea ile China ile National Day. Kwa hiyo inaonekana wiki hii imekuwa story kubwa kwa sababu watu wakikutana wanashindwa kunywa pombe kwa sababu ya kuheshimu zile kanuni. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.